KillyRoho kutoka Konde Music Worldwide leo ameachia ngoma yake ya kwanza tangu asainiwe. Unafahamu ni kama mwaka umekatika tangu yeye pamoja na Cheed waondoke Kings Music na kujiunga na Konde Music Worldwide. Na of course maneno yalikuwa ni mengi sana huku mtandaoni, wengi wakidhani kwamba wamepotea na vitu kama hivyo. Sasa ameachia ngoma yake ambayo inaitwa Roho, imetoka ni audio, ipo kwenye YouTube channel yake, kama hujaisikiliza ipo huko, imetoka muda mfupi uliopita. Na Harmonize baada ya ngoma hii kutoka amekuja kwenye akaunti yake ya Instagram na kuposti kipande kifupi cha ngoma hii Roho ya kwake KillyRoho. Alafu ameandika kwenye caption kwamba yapata mwaka sasa tangu nipewe jukumu la kusimamia pengine kuiendeleza sanaa ya kijana mwenzangu my brother KillyRoho. Kiukweli kulikuwa na ugumu, changamoto nyingi kupata kilicho bora zaidi. Kama unavyofahamu, kila msimamizi anakuwa na mfumo wake. Nimshukuru sana Mungu kwa kutupa moyo wa subira pande zote mbili na uvumilivu. Yamesemwa mengi ya kukatisha tamaa, sijui kakusanya watoto wa watu anapiga nao picha, lakini yote tuliyapuuza kwa kuwa tulikuwa tuna lengo maalum na tulijua nini tunatakiwa kufanya kwa pamoja, na pengine kubwa zaidi tulimtanguliza Mungu. Mabibi na mabwana, huyu ndio KillyRoho ambaye naamini anaweza kuleta chachu kubwa sana kwenye sanaa ya muziki wetu. Tafadhali chukua dakika 3, kimbia kwenye bio yake kamsikilize KillyRoho. Linki kwenye bio yake hapo, hashtag Roho Music by, amewatag watu wa producers ambao wamehusika hapa kutengeneza hii audio. So hapa Harmonize anasema kwamba kuna kipindi alizungumza hayo maneno kuwa amewakusanya vijana wa watu na anapiga nao tu picha, mambo kama hayo, kwa sababu wengi waliona kama kuwachukua KillyRoho na Cheed kwa kipindi kile kama alikuwa anajibebesha mzigo mkubwa hivi, na wamekaa muda mrefu sana hawajatoa ngoma na vitu kama hivyo. So hii ikazua maneno mengi sana huko kwenye mitandao ya kijamii, and of course hata Harmonize mwenyewe anasema kwamba hii haikuwakatisha tamaa ama haikuwarudisha nyuma. And finally leo ametoa ngoma yake ya kwanza ambayo inaitwa Roho. KillyRoho ameanza, Cheed pengine atafuata, lakini Harmonize unafahamu alisema kwamba mwaka huu pia mwezi wa 6 wana album zao ambazo zinakuja, kwa maana ya KillyRoho na Cheed wote wana album ambazo zimekwisha kamilika. So pengine tusubiri tuone hiki ambacho watakifanya kwenye album, lakini niseme tu hiki ambacho nimekisikia kwenye Roho ni kitu kikubwa sana kiukweli. Naona ubadilikaji ama mabadiliko makubwa sana kwa KillyRoho kwenye upande wa uandishi na ndio maana hapa Harmonize anasema kwamba kila msimamizi ana mfumo wake. So maybe mfumo wa Konde Gang wao wana namna yao ya badilisha msanii. Ukiingia basi huwezi kuwa unaimba kama vile ambavyo pengine ulikuwa unaimba sehemu nyingine. Na hii haimaanishi kwamba KillyRoho alivyokuwa nje ya Konde Gang alikuwa anafanya vizuri zaidi ama alikuwa anaimba vizuri zaidi, lakini sehemu zote naona alikuwa vizuri, ila hapa kuna mabadiliko mengine ambayo nayaona, naiona kama version mpya ya KillyRoho kwenye ngoma hii ya Roho kiuandishi, lakini pia hata namna ambavyo yeye mwenyewe anatembea sana na hizo key na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kiukweli amekifanya. Kama hujaisikiliza hii ngoma, niseme ni ngoma kali sana kiukweli. Chukua time yako kwenda kuisikiliza Roho. Ameimba kuhusu mapenzi, humu analalamika ameachwa na mtu wake ama mpenzi wake na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni ngoma fulani yenye feeling kubwa sana. Lakini hata KillyRoho pia alishare hii kwenye page yake ya Instagram, ambapo kwenye post yake moja aliandika, "Let's go my beautiful fans, nawapenda mno, jiwe lenu hili hapa, fanya kugusa link kwa bio yangu then enjoy, hashtag Konde Music Worldwide, hashtag Konde Gang for everybody." Na post zingine of course ambazo anaendelea kuziweka kama sehemu tu ya promotion, kupromote wimbo huu. Ibra naye ameshare kwenye page yake ya Instagram cover ya wimbo huu wa KillyRoho. Kwa hiyo wote kama Konde Gang wameamua kuungana kwa ajili ya kupromote kazi hii mpya na ya kwanza ya kwake KillyRoho tangu asainiwe na Konde Music Worldwide. Lakini ukirudi pia kwenye post ya Harmonize masaa kadhaa kabla ya ngoma hii kutoka, aliandika, "Binafsi naisubiria sana hiyo siku ya kesho, kwa sababu mimi ni kati ya watu wanaoamini kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ilinichukua muda na subira na mafikirio mengi sana juu ya safari ya my brother KillyRoho baada tu ya kunikabidhi kuwa nahodha wa kuiongoza safari yake. I'm proud of you my brother. Ninachoweza kusema sasa ni wakati wako sahihi aliyopanga Mungu. Subira, uvumilivu wako, kuyakubali mabadiliko, kuyafanyia kazi mapungufu ndo kitu pekee kinachoenda kuishangaza tasnia ya muziki kesho panapo majaliwa saa 4 kamili asubuhi. Let's go my brother." So hapa Harmonize anavyosema kwamba subira ya akili, lakini pia kukubali mabadiliko. Nadhani ndio hiki ambacho nimekizungumza kwamba nikisikia Roho namsikia KillyRoho mwingine tofauti, nasikia version mpya ya KillyRoho tofauti na KillyRoho yule ambaye pengine nimezoea kumsikia kabla ya kusign Kings Music na baada ya kusign Kings Music, au sio? Unafahamu KillyRoho ameanza muziki muda mrefu sana kabla hata ya kuingia kwa Alikiba alikuwa anafanya kazi zake huko nyuma. Nakumbuka miongoni mwa video zake kali, kuna moja ya video iliongozwa na Nisha, ilikuwa ni video noma sana ya KillyRoho, na naweza kusema Ndio video ambayo ilifanya watu wengi wamtambue zaidi, au sio? Na baada ya hapo akaja kuingia Kings Music, tukamuona Killy mwingine mpya. Lakini sasa hivi baada tena kuingia Konde Music Worldwide, unaona ni Killy mwingine tofauti kabisa, na ndio maana hapa Harmonize anasema kwamba anafurahi kuona kwamba Killy alikuwa mvumilivu na amekubali mabadiliko, au sio? Na Killy pia alikuja comment hapa kuandika here we go now my big bro, na watu wengine wengi sana ambao wamepita hapa, au sio? So far ngoma yake inasogea kwa maana ya audio ambayo ameshaiachia inapata views kwa sababu ndo wengi pengine walikuwa wanasubiri kuona nini atakuja nacho ama nini atakitoa baada tu ya kuwa signed Konde Gang, na ipo kwenye YouTube channel yake. Kitu kingine ambacho nadhani ni kizuri zaidi kitaendelea kuikuza channel yake, lakini pia kumtengenezea yeye mwenyewe fan base yake, au sio? So umeisikiliza ngoma hii, utakuwa na nini cha kusema? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini kama hujaisikiliza, chukua time yako kumsupport Killy na kwenda kusikiliza hiki ambacho amekifanya. Pengine utakuwa na mengi zaidi ya kuzungumza baada ya kuwa umesikiliza kazi yake hii mpya ambayo inaitwa Roho. Ni kazi fulani ambayo itakuchukua kihisia kwa maana namna ambavyo Killy ameweza kuimba humu ndani. Lakini pia nimezungumza mwanzo mashairi ambayo yameandikwa humu ndani yametumia ufundi mwingi sana, ama ni ufundi mwingi sana ambao umetumika katika level ya kuandika mashairi haya. So hapa naelewa labda ndio sababu ambayo pengine iliyofanya wachelewe sana kumwachia ama kumruhusu Killy atoe kazi, na Cheed pia of course najua kutoka kuna mabadiliko kama hayo, au sio? Na ndio hicho ambacho kimeonekana sasa hivi. Anyway, niambie hapo kwenye sehemu ya comments, ulikuwa unaisubiri kazi yake kwa hamu kiasi gani, ama kama umeisikiliza umegundua nini ama nini ambacho kimekuvutia kwenye audio hii mpya ya Killy hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kama bado hujafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.